Tunaendelea na stori zetu kama kawaida. Ni kwa nini watu wengi tunashindwa kufanya vitu ambavyo tunatamani kuvifanya, na sio kwamba hatuna uwezo, yani changamoto inakuwa tu ni kuto kujiamini. Ukiona mtu hajiamini, usimchallenge sana, kwa sababu kutokujiamini wakati mwingine kunasababishwa na vitu vingi sana, hata malezi na makuzi. Unakuta mtu amelelewa labda kwenye familia ambayo hakuwahi kutiwa moyo, au alikuwa kile anachokifanya anaonekana hawezi. Na wataalamu wanasema hata watoto tunapokuwa tunawalea wakiwa wadogo, sisi kama wazazi tunakuwa na mchango mkubwa sana wa kuwafanya watoto wasijiamini, kwa sababu tunakuwa ni waoga tukiwaona watoto wanajaribu vitu mbalimbali. Akifanya hicho tunaambia acha acha acha. Akifanya hivi utaumia. Akifanya hivi tunaambia ah, wewe huwezi. Kwa hiyo kila mara unakuta mzazi anakuwa anamvunja moyo mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine, na sio wakati mwingine, na mara nyingi imechangia sana watu wengi hata wakiwa wakubwa kushindwa kujiamini na kuona kwamba kumbe nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Lakini ukiachia malezi, wakati mwingine mtu anakuwa hajiamini hata anapopata mafanikio ambayo hakuyatarajia. Yaani unakuta amefanya kitu fulani alafu amekuja amefanikiwa pakubwa sana. Yaani mpaka anapoteza hata ule uwezo wa kujiamini. Hiyo nayo pia huwa ni sababu. Mimi sikuwa naijua hiyo. Siku moja kuna mentor yangu mmoja akaniambia, unajua wakati mwingine mtu anaweza tu asijiamini hata anapopata mafanikio ambayo hakuyatarajia. Yaani ana mafanikio ameyatafuta yeye mwenyewe, lakini baadaye anakuwa anahofia sana. Lakini sio kwamba ana kitu kibaya, ni kwamba amefanikiwa, lakini bado anaona kama hivi ni mimi kweli? Yaani bado kuna ile namna fulani ya kutojiamini inakuwa iko ndani yake. Lakini kitu kingine ambacho kinatufanya tushindwe kujiamini ni kutokuwa na taarifa za kutosha kuhusu kitu fulani. Yaani wengi tunafanya vitu lakini hatuvijui. Na kama hatuvijui, unakuta wakati mwingine kumbe unafanya vizuri, lakini wewe kwa sababu hujui, huelewi, unaamua kuacha kwa sababu ya kutokujiamini, unaona kama vile unapotea. Kumbe wakati mwingine vitu vinaweza kuwa kitu kinakupa changamoto, lakini kiko kwenye hatua ya ukuaji. Lakini kwa sababu wewe hujiamini, unaona kama vile umeshindwa, kwa hiyo unaamua kuacha. Kumbe kinachokusababisha kuacha ni kuto tu kujiamini, na ulikuwa unaendelea vizuri. Na kwa sababu hicho kitu hukijui, huna taarifa zake za kutosha, na hupendi pia hata kujifunza. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta umeacha, hakiendelei mbele, kwa sababu unakuwa unaacha. Lakini vitu vingine vinavyofanya watu washinde kujiamini ni muonekano. Wanasema mtu asiyejipenda kwa asilimia kubwa huwa hawajiamini. Kwa sababu yani yeye akikutana na watu anaona tu, mbona watu wako smart, mbona watu wanajipenda, mbona watu mimi hivi nikiamua niende sehemu fulani naweza nikaenda. Lakini ni kitu ambacho kinaepukika kabisa. Kwa nini usijipende? Yaani kujipenda ni tabia. Ni tabia. Mtu asiyejipenda anakuwa hajiamini kwa sababu muda wote anaishi akiwa anajihofia, anaona kwamba yani yeye akisimama katikati ya watu wengine kama vile watu wengine wamemzidi. Lakini kingine ambacho kinafanya na watu wanashindwa kujiamini, wanakuwa na maisha ambayo hayana ushuhuda. Yaani anashuhudia nini? Anaona mbona watu wengi kama vile wamefanya mambo makubwa, kama wameshuhudia hivi na hivi, mimi nitaweza kweli? Kwa hiyo ile nayo inamfanya mtu anajenga hofu. Anasahau kwamba shuhuda zinatofautiana. Yaani kwenye maisha kuna mtu mwingine, yani yeye tu hata kuwa tuna uwezo wa kusoma kitabu kwake ni ushuhuda. Yaani ushuhuda sio lazima tuwe na mavitu tumefanya mavitu makubwa ndio wewe uje ushuhudie, kwa sababu watu tunatofautiana kwa namna ambavyo tunapambana, kwa namna ambavyo tunafanya jitihada. Kwa hiyo inawezekana wewe leo kuna kitu kidogo sana umekifanya kwako ni ushuhuda. Kwa hiyo unakuta mtu anasema mimi nitashuhudia nini? Labda mimi sijafanya kitu hiki na hiki na hiki. Hapana. Kwenye vitu tunavyovifanya au kwenye hatua za ukuaji, sio kwamba lazima tukue kwenye viwango vya pesa. Yaani wengi wanafikiri ukuaji ni kuwa na pesa tu. Kumbe ukuaji unaletwa na vitu vingi sana. Kuna mtu mwingine kubadilisha tu tabia fulani kwake ni shuhuda, kwake ni hatua ya ukuaji. Mtu anakwambia mimi nilikuwa siwezi hata kuamka asubuhi na mapema, labda naamka kila siku saa 4. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimeweza hata kuamka saa 12 asubuhi. Huo ni ushuhuda. Huo ni ushuhuda. Kwa hiyo unakuta vitu vingine vidogo vidogo vinawafanya watu washindwe kujiamini ni kwa sababu ya Aidha ndo hayo malezi kama ninavyosema, au wakati mwingine ndio kukosa vitu vya kushuhudia, au wakati mwingine ni kutojipenda. Mtu anaona kama yeye sijui anaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kutojiamini ni kitu ambacho ni kibaya sana, na watu wengi tumeshindwa kufanya vitu vingi kwa sababu ya kutokujiamini. Na mimi mwenyewe natoa mfano, hata wakati fulani nilikuwa naambiwa rekodi video, nilikuwa na nitaweza kurekodi video kweli, lakini ni kwa sababu ya kutokujiamini. Lakini nilivyokuja kuanza ndo nimeanza naendelea kujiboresha, though siwezi kusema kwamba nimekuwa mzuri sana, lakini ni kwa sababu nimekuwa nafanya mara kwa mara, naendelea kuimprove, naendelea kukua. Ukiwa unaishi maisha ya kutojiamini, vitu vingi sana vitakuangusha. Watu kwanza hawawezi kukuamini. Mtu hata siku moja hawezi kumpa kitu mtu amfanyie mtu ambaye hajiamini. Mtu anaweza akawa na fursa, anatamani kukupa au anamuuliza mtu, hiki kitu nikimpa mtu fulani anisaidie kufanya, hata yule huwa hajiamini kabisa, atakuharibia kazi yako. Kwa hiyo kutojiamini, hata kama kunatokana na mazingira uliokulia, tunajifunza, yani tunajifunza kujiamini kwa kupractice vitu au kwa kuanza kufanya vile vitu ambavyo tunavihofia. Unapoanza tu kufanya, unaona tu moja kwa moja kila siku unaendelea, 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 mwisho wa siku unakuja kufanya vizuri. Huwezi kujiamini kwa kukaa tu, kwa kuwa unaendelea kila siku kujenga hofu. Hofu ni kitu kibaya sana. Hofu inakufanya uwe hivyo hivyo ulivyo. Hofu inakufanya ukose maendeleo. Hofu inakufanya ukose hata kuwa na watu sahihi, kwa sababu unaona kwamba huyu mtu fulani labda natamani ni connect naye lakini namuogopa. Unamuogopa mtu ambaye hujakutana naye. Lakini unashangaa huyo mtu ukienda kukutana naye anakuja anakuwa mtu mzuri sana kwako. Na wakati mwingine hatujiamini pia kwa sababu ya watu waliotuzunguka. Yaani waliokuzunguka wenyewe wana hofu. Sio watu sahihi kwako, hawawezi kukusaidia uende mbele. Sana sana wanakuongezea tu kutojiamini. Mtu anakuambia bwana wewe huwezi, hicho kitu hutakaa ufanye, utakiweza wewe bwana? Mbona fulani alifanya akashindwa? Ni fulani alifanya akashindwa, lakini mimi naweza nikafanya na nikaweza. Kwa hiyo watu wanaotuzunguka wana mchango mkubwa sana wa kutufanya tusiendelee mbele, kwa sababu yani wao wamebeba hofu. Na kwa sababu wao wamebeba hofu na wanakuambukiza na wewe hofu. Wakikuambukiza na wewe hofu, manake huwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu watu wanaotuzunguka wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Na ndio maana wanasema watu sahihi ni muhimu sana kutuzunguka kwenye maisha yetu. Na watu sahihi wako wa aina nyingi sana. Na wewe ukitaka kuwapata, manake na wewe ni lazima uwe mtu sahihi, utawapata tu. Mimi wanasema kila siku, wewe fanya kitu unachokipenda. Ukifanya kitu unachokipenda, utawapata watu ambao wanasupport hicho kitu unachokifanya. Sio watu wote watakusupport. Wakati mwingine unaweza ukawa unakaa unasubiri, fulani hajanisupport, labda kwa sababu fulani hajanisupport ina maana mimi siwezi kwenda. Huyo fulani ndio nani? Yaani wewe kitu ulichonacho unacho wewe. Watu kazi yao ni kushauri, na sio kila unachoshauriwa ni kizuri. Wakati mwingine kinacho mtu anakushauri kwa sababu na yeye amebeba mizigo yake ya hofu, anakwambia na wewe huwezi kwenda. Lakini wewe ukimsikiliza, maana yake ni kwamba na wewe utashindwa kufanya vitu vyako. Kwa hiyo kujiamini ni kitu muhimu sana, ila kusiwe kujiamini kuliko pita kiwango cha kawaida. Kuna watu wengine anajiamini mpaka anapitiliza, anafika mahali mpaka watu wanamuona sasa huku sio kujiamini, huku sasa haya ni majivuno ambayo yanaweza akakuangusha. Kujiamini kuzuri ni kule ambako kuna kusaidia wewe kuthubutu, kuna kusaidia wewe kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvifanya na unaona unashindwa. Kujiamini ni kule ambako kuna kusababisha wewe ukawe mtu ambaye una uwezo hata kusaidia watu wengine kwa sababu na wewe unajiamini. Unajua kuna watu ukijiamini tu wewe umemfanya na yeye mtu akapiga hatua ya kwenda mbele, lakini akiona na wewe unakwama, unasuasua, mwingine naye anashindwa kwenda. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa kujifunza kujiamini, sio kwa sababu yako wewe, unatakiwa kujifunza kujiamini kwa sababu kuna watu ambao wako nyuma yako ambao wanakuangalia, wanasubiri wewe upige hatua ili na wao waende wakapige hatua. Kwa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikituangusha wengi ni kuto kujiamini. Kuto kujiamini. Na kama hujiamini hutaweza kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo nikutie moyo, hata kama unaona hujiamini, jifunze, soma, anza kufanya vitu. Mungu atakusaidia na utapiga hatua za maendeleo. Hatufanikiwi tukiwa tumekaa tu hivi ndani. Hapana, tunafanikiwa kwa sababu tunaamua kuthubutu, tunaamua kujituma, tunaamua kujivika moyo wa kujiamini. Mwisho wa siku tunapata watu wanaotusaidia na kutuongezea nguvu na kutufanya tuendelee mbele daima. Kwa hiyo kujiamini, my dear, ni kwa faida yako wewe mwenyewe.